Jambo unasema na Anita Ray, na ningetaka tuzungumze kuhusu ndoa leo. Wanawake wengi sana unapata wanategemea bwana kwa rent, kwa school fees, chakula, vitu mingi sana unategemea mzee. Hakuna shida, ni mzee wako, hiyo ndio kazi yake, anafaa kutegemewa. Umeolewa ukiwa kwenye ndoa, alikutoa kwenyu, anafaa kuwa tuseme anakuchunga we na watoto. Tuko na mrembo hapa anaitwa Rose, wacha kwanza tumsikize. Mama, ulikuwa unanieleza shida yako ni gani?
Huyu bwanangu ananiacha nao watoto, ananidanganya naenda kazi. Anaweza kuja hata baada ya miezi 2, miezi 3 hivyo, na pengine hajaniachia hata kitu. Sasa saa zingine ananiachia soo moja
So moja kwa mwezi moja.
kwa hizo miezi zote zenye atakuwa mpaka siku yenye atarudi.
Wanawake, nataka tuzungumze. Bwanako anakuachia pesa ngapi kwa nyumba? Anakupatia pesa mwisho wa mwezi, anakupatia pesa kila siku. Unaachiwa pesa ngapi zako wewe na watoto, za chakula, za mahitaji ya nyumba? Ya pili, nataka wanawake wanieleze, unaachiwa pesa ngapi? Unaachiwa pesa ngapi za mahitaji kwa nyumba? Wanasikia Rosa anaachiwa. Hey, wanaume mnajaribu 100, pengine utaenda mwezi moja, miezi mbili, 100 atatumia na nini jameni? Kwanza kama mtu anaishi Nairobi, ununue karibu ununue hewa, 100 atafanyia nini? 0204445975. Unaweza changia kwenye Facebook ni Radio Jambo Kenya, Twitter @Radio Jambo Kenya, @AnitaRay, hashtag ikiwa ni Sema na Ray. Unaachiwa pesa ngapi ya mahitaji kwa nyumba? Ann ukiwa Nakuru. Ann ukiwa Nakuru.
Halo Anita, mambo?
Salama sana mami, niambie.
Mi wangu ni mkono birika. Hatangi kitu.
What do you mean atoagi kitu? Kwani nakula nini mami?
Ni mkono birika.
Ndio nauliza.
Eh.
Kwani unakula nini wewe kwa nyumba?
Si mwenyewe analetanga.
Umeolewa miaka ngapi mami?
Mwaka moja.
Mwaka moja.
Eh.
Anakuletea kila kitu.
Analetanga tu siku moja moja.
Hizo siku zingine unafanya nini juu nasema ni mkono birika?
Anakaa tu.
Eh?
Analeta mwenyewe tu.
Analetaga?
Analeta tu mwenyewe.
Ni uko tu sawa.
Si huwa tunakosana tu kila saa.
Na umeolewa mwaka moja.
Eh.
Pole sana. Hey. Tarasa ukiwa Kikuyu.
Sasa Anita,
Niko salama kabisa, niambie.
mi nasema hivi, hata ukiachiwa kaso moja kwa siku si vibaya. Kitu ya maana unga ikuwe ndani ya nyumba. Pia atakuwa amekuachia tu pesa za mboga, hapa haina shida juu unajua maendeleo ingine nafaa ufanye.
Nijia mama.
Alafu tena unaangalia bwana wako anapata mshahara pesa ngapi. Usidaishe tu akuachie pesa mingi na mshahara yake iko chini, inategemea.
So mama, wacha nielewe, unaachiwa so moja na uko sawa?
Sawa. Najua so moja na hata mwenyewe ninafanya kazi, yeye naye anafanya kazi, ninaelewa. Na hata nikiachiwa hiyo so moja, najua pesa zingine zimewekwa, tutanunua kitu kingine ya maana.
Okay, sawa sawa. Asante sana Teresa. Kenya ukiwa Pipeline.
Hello.
Yes, mami, niambie.
Ni aje Antare?
Niko salama kabisa mam.
Mimi nilikuwa nakwambia.
Punguza sauti ya redio kwanza ili uweze kuniambia mami.
So, hello?
Nakupata sasa.
Nilikuwa nakwambia. Mimi ni bibi wa mtu lakini mimi nafanyanga kila kitu.
Kila kitu aje?
Kama ni pesa ananipeanga poa, nikitaka nini ananipeanga mzuri.
Anakupatiaga pesa ngapi?
Kila siku sio tano kupata juu.
Anakupatia so tano kila siku?
Na kukula tunakulanga poa kila siku.
Aya, sawa sawa. Asante sana Kenya. Beryl ukiwa Vihiga.
Yes, Anita, mambo?
Salama sana mam, niambie.
Niko poa.
Niambie sasa mami.
Mi nasema nachangia kwa mjadala. Anita, mi niko na chali.
Nitalia ta.
Ni chali azin sijaoleka bado. Chali si ni azina tu ukimwomba tu ile credit. Aki huwezi pewa. Sasa inabidi tuna hustle tu hizi kiujanja ujanja.
Mbona akupei mami?
Sasa ni ule tu mtu stingy Anita, ni ile situation as in unampenda. But sasa as in ni stingy tu, hata credit peke yake ukiomba hupati ngo.
Okay, sawa sawa. Wanaume mnafikiri mabibi zenyu wanatoa hizi vitu wapi? Okuku ukiwa Mlolongo.
Yes, mama yao.
Niko salama kabisa.
Kwanza nawapongeza, mnafanya mzuri, walai I believe in you. Mnafanya kazi mzuri.
Aya, sawa sawa. Asante sana Okuku, tunashukuru.
Kwanza ile mjadala ya kwanza ile nimepita mahali wanasema daga ya mwisho ukimalizia umepewa mafunzo mazuri sana manadada wetu. Sasa Anita, acha niseme hivi.
Yes.
Unajua katika ndoa ina depend, ama tuseme wao wasichana wetu ina depend. Unaweza kuwa umefanya budget, umeweka hapo maybe umemwachia 500 ama 200. Haki haiwezi maliza siku. Ni yule mtu anaenda akipita akipata kitu tena, si hata anabai kitu ile ya maana, anabai kitu ya kukula yeye mwenyewe njiani, unaona? Akienda pita apate kakuku kanapinduliwa hivi, anasema nipee, anakula. Sasa huwa inategemea na yule mtu venye umemstudy, so that venye utakuwa unamfanyia budget unampea ile kidogo yenye inaweza kuwa ama ile mingi kama anajua kujipanga.
Haya, sawa sawa. Asante sana Okuku. Radio Jambo na unasema na Anita Ray, na tunazungumza kuhusu mabwana, ile pesa unaachiwa kwa nyumba. Teresa amesema kitu ya maana, amesema hiyo 100 yeye inamtosha sababu anajipanga na anajua bwanake ana save, ana mahitaji mengine anafanya. Wanawake honestly, niambie saa hii mtu akuachie soo moja. Uko na watoto kwa nyumba, utaanza wapi? Utanunua nini? Nini utanunua? 0204445975 0204445975. Pia wanaume hata nishangae, ukiachiwa soo moja mwanaume na mtu utafanyia nini sahi? Venye kila kitu imekuwa expensive, unanunua kila kitu. 100 pengine watoto wawili, watoto watatu. Wamama mnajipanga aje? Mama Jose ukiwa na manga?
Yeah.
Niambie mama.
Habari Anita.
Niko salama kabisa.
Nasikiza hiyo mjadala ni poa sana.
Niambie sasa mami.
Sisi tuko poa.
Aha.
Mimi mzee wangu mwenyewe hufanya budget.
Yeye ndiye anafanya budget.
Yeah, mwenyewe.
Aha.
Na nashukuru kwa hiyo ile anatusaidia nayo.
Kwa hivyo hakuachii pesa hata kidogo.
Siwezi danganya hapo.
Hakuachii pesa, mmeoana miaka ngapi?
Miaka 3.
Asante sana mama. Wanaume. Unapatana na mwanaume kwa soko akina kununua mboga sababu hakuna venye anakupatia hiyo pesa. Karo ukiwa Kisumu.
Mambo Anita.
Salama sana mami.
Ni Karo wa Umoja, sasa niko Kisumu.
Ulienda kutembelea kwa kina mzee.
Nilienda ushago kidogo.
Mapenzi imekuwa mzuri hivyo mami.
Mapenzi imekuwa mzuri, ndani nakwambia nakula tu na kijiko siku hizi.
Mwanaume amerudi line.
Mwanaume amerudi line amejitengeneza.
Hapo sawa mami.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Kwanza napiga huyo dadangu pole, huyo mwenye anachiwa 100 kwa miezi 3 ama miezi 4.
Manzi.
Mzee amepotea.
Ameenda missing kidogo.
Hata mi wangu alikuanga hivyo, alikuwa anaendanga meeting, anakuacha hapo na watoto. Lakini tulikuwa tunavumilia tu hadi sasa imekuwa poa.
Amerudi sawa kabisa.
Amerudi sawa, anaenda na watu wa 700 kwa siku.
Hii pesa alikuwa anaficha wapi?
Hii pesa alikuwa anaficha, alikuwa anaalisha nao wanawake wengine.
Sasa imerudi nyumbani.
Lakini tangu aletewe mtoto kwa nyumba. Nitaka nakwambia hadi mfanyikazi niliandikiwa.
Haleluya. Kumbe wanaume wanaweza badilika.
Mwanaume abadilika, pesa inatoka kama kitu kingine.
Ashikilie hapo, asijaribu kurudi nyuma.
Sawa,
Haya, asante sana Karo. Pita ukiwa Juja Farm.
Hivi Anita.
Yes baba.
Kwa hivyo kama sisi watu ya mashambani ingawaje tuko Nairobi sasa hivi. Tukirudi Western ushago huko kuachia mwanamke pesa ya mahitaji yake. Unamwachia kaa ngiri mbili, au umemwachia pesa mingi, lakini Nairobi huwezi achia mtu shilingi 1000.
Ngoja, ukienda ushago unaachia bibi 2000 ya mwezi moja.
Hiyo mwezi moja.
2000 mwezi moja.
2000 hiyo nikimwachia kama tarehe 2. Tarehe 15 na tena kama 2000.
Hapo sawa.
Ya.
Haya, sawa sawa, asante sana. Stella ukiwa Kisii. Stella ukiwa Kisii.
Halo, Anita Ray.
Yes ma'am.
Mambo.
Poa sana. Niambie mami.
Mimi naitwa Fela. Kutoka Kisii.
Yes.
Sasa mimi nakwambia hivi, watu wanaume wanatugeukia walai.
Alikufanyia nini mami mwanaume?
Mimi nilikuwa napewa, lakini wakati alikuwa anafanya kazi huko Bondo, akafika akageuka kabisa, nikaona sasa niendi nifanye business nilinde watoto, sasa hii najitegemea.
Na uko na bwana?
Niko nayo, niko na mzee.
Sasa ni mzee wa nini kama unajitegemea mami?
Sasa najitegemea mimi, nalinda watoto wangu, kila kitu nawabaia.
Na mzee ni wa nini basi?
Mzee ni wa yake apate ya kujitegemea. Sasa mimi najitegemea na watoto wangu.
Kwa hivyo uko na mzee jina tu, lakini si mzee anakusaidia.
Ni baba watoto, sasa nifanye nini?
Mzee baba watoto.
Ni baba watoto.
Aya, sawa sawa. Asante sana Stella. Belinda ukiwa Dandora.
Anita mambo.
Poa sana mami, uko vipi?
Niko poa sana, baridi ndio mingi.
Sasa uko na bwana unasema baridi nini?
Baridi ni mingi. Na sasa hivi unajua mama lazima wakae rada.
Kwa
Ukikaa rada mayai inapasuka haraka. Sasa nilikuwa nasema namna hii, Anita acha kucheka. Anita.
Aya, niambie mami.
Jamani huyo wa kuachiwa so jamani so.
Miezi 2, miezi 3.
Hiyo anaweza kama ni mimi. Anaweza kuta nilifungua mchezo katikati ya miguu mbaya sana. Hata hawezi nikuta tena. Walai mimi sikudanganyi.
Wacha kuharibu wa mama ya asubuhi yote na venye kuna baridi.
Hai ni ukweli. Mwezi moja, mwezi kama sasa ni mwezi ndio hata sema tuseme tu siku moja hiyo mia aende akule leo mtura akiendanga.
Haya, Belinda ulikuwa tu ongea vibaya, akule mutura.
Hakuna mtura akienda nazo. Ndio mia haiwezi niachia 100. Mimi wangu asipoacha 600. Ndio akiacha 600 hiyo anajua ni lunch na saba peke yake.
Belinda siku moja na mwanaume anakuachia 100. Ameenda siku, hata si siku, ameenda miezi. Ameenda mwezi moja, miezi 2. Wacha tumsikie Rose tena. Mama, ulikuwa unanieleza shida yako ni gani?
Huyu bwanangu ananiacha nao watoto ananidanganya naenda kazi. Anaweza kuja hata baada ya miezi 2, miezi 3 hivyo. Na pengine hajaniachia hata kitu. Sasa saa zingine ananiachia soo moja.
So moja kwa mwezi moja.
Kwa hizo miezi zote zenye atakuwa mpaka siku yenye atarudi.
Mwanaume anakuachia 100, pengine ameenda miezi 2, miezi 3, miezi 4. 100 sasa utafanya nini kama mwanamke pale, pengine uko na watoto wanakutegemea wewe na ameenda yeye. By the way, ningetaka unipigie simu nieleze unaachiwa pesa ngapi kwa nyumba? Bwanako anakuachia pesa ngapi pale nyumbani za matumizi, chakula, wewe na watoto? 020 44 45 975, 0204445 975. Anaye tukiwa Kayole.
Hello Anita Re.
Yes ma'am.
Mi mazi nisiachiwi kitu, lakini hakuna kitu kinakosanga kwa nyumba. Sasa hata sionangi pesa na niachia ni ya nini?
Umeolewa miaka ngapi mami?
Miaka 2.
Na hakuachi hata bob?
Haniachii bo hata, lakini hakuna kitu kinakosa kwa nyumba. So hata naona hata kama akiniachia hizo pesa hakuna kitu nitakuwa nafanyia.
Ukitaka mafuta nani ananunua?
Shopping tunafanya ya the whole month.
Kwa hivyo ni yeye bado ananunua mafuta.
Kila kitu ni yeye.
Ukitaka matumizi yako kama mwanamke unatoa pesa wapi mami?
As in?
Wewe kama mwanamke una matumizi hapa kule,
Yeah.
unatoa hiyo pesa wapi?
Ndio nakwambia ni tarehe nikitaka kitu
Kitu chochote anakubaia.
kila kitu enda na buy.
Wanaume, hii ni kuwa romantic kama ni kuwa stingy? Unanunua kila kitu. Joseph ukiwa Ngong.
Yes, Anita.
Niambie baba.
Mambo vipi Nairobi hapo?
Niko salama kabisa nashukuru.
Hapa wacha nikwambie Anita.
Niambie.
Unajua wanadada tena nitakana wanaelewa wanaume. Sasa Anita, labda kwa mfano unapata shilingi 10,000 kwa mwezi. Na hapa unajua vile maisha iko, labda nyumba unalipa shilingi 2,500. Mahitaji mengine ndio ndogo ndogo. Sasa ukiachia mwanamke akikuweka tu kwa mzigo, lazima umwachie shilingi 600 kwa mwezi yake Anita. Unajua hiyo inasababisha tena
Joseph unapotea kidogo, sikupati vizuri. Stella ukiwa Dandora.
Yeah.
Niambie mami. Stella?
Yeah.
Niambie mam, nakupata.
Nakwambia ni tarehe mimi najua na somo.
Anakuachia so moja?
Ndio.
Umeolewa miaka ngapi?
Niko pamoja.
Mwaka moja. Anakuachia so, unafanyaga nini so moja mama?
Sasa najua siku moja ni ya lunch time, kula kila kitu kwa nyumba.
Bado sielewi hata kidogo. Kuna watoto, lazima ununue mboga, ununue kitunguu, ununue nyanya, pengine mafuta ya kupika. Utaanza wapi na hiyo so moja? Mama Chantal ukiwa Yatta, pole sana mami. Lydia ukiwa Kisii, niambie mam. Lydia, punguza sauti ya redio, wacha kujisikiza kwenye redio mami.
Oh, nilikuwa nachangia mjadala.
Aha.
Nasema mimi bado niko na mzee wangu.
Aha.
Na bado ako shule.
Mzee wako bado yuko shule?
Na hakuna kitu tunaendelea na maisha.
Hakuna kitu?
Nasema
Aha.
ako shule.
Aha.
Hana kazi.
Aha.
Na kidogo chenye tunafanya ndio tunashare.
Aya, sawa sawa. Asante sana Lydia. Mimi sielewi ama ni kuwa stingy ama ni kujua kupanga budget, ama wasichana unasikia ni ndoa ya mwaka moja miaka mbili hawajui kupanga budget. Rosella, unasikia ndani ya Radio Jambo unasema na Anita Ray. Na tukimalizia hii awamu ningetaka kuambia wanaume kitu moja wanafaa waelewe. Wanawake ni watu wanapenda kuchungwa, ana mahitaji. Other than matumizi ya nyumba, anataka kukaa mrembo, hataki akifika mbele ya wanawake wengine asikie aibu. Sikudanganyi, usipompatia hiyo atatafuta. Asikudanganyi, atavumilia. Basi kuna kuja nyumbani urealize, bibi yangu leo amevaa smart. Mbona kani kana naenda mahali? Niko sure sikumba yeye hiyo skirt. Anataka kukaa mrembo. Hakuna mwanamke anataka kuambiwa hafanani na wanawake wengine. Kwa hivyo tafadhali wanaume, as much as una struggle, najua una rent una nini, chunga bibi yako. Usipomchunga mwingine atamchunga.